Andika wazo. Inawezekana nikajifunza namna ya kuruka sarakasi, nikajifunza namna ya kuimba. Isiishie hapo. Kile ambacho nimekuwa interested nacho, put it in writing, kiweke katika maandishi. Kama bwana, sasa nimegundua ninaweza nikafanya sarakasi, lakini ili nizifanye niweke katika utaratibu fulani ambao utakuwa unaniongoza kwamba nianze na hatua hii, nifanye hatua hii, nifanye hatua hii. Hiyo iwe kama sehemu kako, hiyo kama kioo chako cha kujipimia. Kila baada ya muda unakwenda pale unaangalia, nilisema hivi, nimefanya ama sikufanya, hapa nimekosea wapi na nini. Isiyo unakuwa na mambo mengi ya kufanya ama una mipango mizuri mingi ya kufanya, lakini haiko katika maandishi. Baada ya muda hutagundua kwamba ni nini ambacho ulikifanya, na ile ambavyo umekuwa umevipanga vingine ni vizuri, vilishafutika, umevisahau, kwa sababu kwenye maisha tunakutana na mambo mengi. Kwa hivyo kama hauweki record za vile vitu ambavyo unadhani ni vizuri kwako, unaweza ukaishia kuwa mtu wa kutamani na usifike katika ile ndoto ambayo ulioko nayo.